Maumbile yako yanashindwa kusimama strong, fahamu kuwa chanzo sio punyeto, chanzo ni madhara uliyoyapata baada ya kufanya punyeto. Sasa namna ya kuondokana na hizi hali, kuna namna tatu. Namna ya kwanza, unatakiwa kuingia kwenye program maalum ya chakula, kwa sababu mwanaume aliyefanya punyeto muda mrefu, kuna aina ya virutubisho huwa vinapungua mwilini. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa kupewa program maalum ambayo itaenda kumsaidia kurudisha vile virutubisho muhimu kwenye mwili wake. Lakini jambo la pili, unatakiwa kuingia kwenye program ya mazoezi, yani unatakiwa kufanya mazoezi walau mara mbili mpaka mara tatu kwa siku, ili ile misuli yako ikaze na urudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini jambo la tatu, unatakiwa kupewa utaratibu maalum wa matibabu. Hivi vitu vitatu huwa vinategemeana, hautakiwi kufanya kitu kimoja, unatakiwa ufanye vitu vyote vitatu ili uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini uzuri ni kwamba nimewasaidia wanaume wengi sana ambao wanasumbuliwa na hii hali kuweza kuondokana na changamoto zao. Sasa kama unasumbuliwa na changamoto ya kushindwa kusimamisha maumbile na sababu kuu ni madhara ya wewe kufanya punyeto kwa muda mrefu, hakikisha unachukua namba kwenye bio unanitafuta.